Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Ipo dhahiri ya kwamba msiba huu umeweza kuwagusa watu wengi sana. Zaidi ya yote pia katika tasnia nzima ya burudani, kama wengi sana wameweza kuonyesha machungu yao kwa namna moja ama nyingine. Bado tupo katika ile wiki ya majonzi, lakini pia ni wiki ya kila mmoja kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo ameguswa. Right now nakwenda kupiga story mbili tatu na msanii kutoka Arusha, hapa namaanisha Nikki wa Pili, naye vile vile aweze kuzungumzia kwamba anamchukulia vipi mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Ngoja nimcheki Nikki wa Pili tuweze naye pia kusikia kwake mawili matatu.
Katika moja ya matawi ya Dr. Mengi ambapo ni hiyo IPP Media. Unaanza kuongelea burudani ya entertainment, nafikiri hata redio zingine za entertainment zikaanza kuja na nini, kwa sababu nafikiri ndio mtu wa kwanza kuwa na FM radio, kwa watu wakaanza kuamini katika burudani, watu wengine pia wakawekeza katika burudani, lakini kwa sababu ya blueprint ambayo yeye ameanza kuiset yeye. Lakini sasa yeye kama yeye, mimi nakumbuka mara ya kwanza tulikutana pamoja chuo kikuu, mimi nilikuwa nimealikwa kutoa speech na lakini yeye alikuwa amealikwa na alikuwa pia amepewa tuzo. Kwa hiyo siku ile nilimsikia kwa mara ya kwanza akitoa historia yake ya namna alivyoanza kuuza kalamu akizipanga chini, nafikiri alisema maeneo ya Ubungo. Kwa hiyo nikaelewa safari yake kama mjasiriamali, ni mtu ambaye aliamini katika step ndogo ndogo na aliamini kwamba ni lazima uwajibike, ni lazima ukubali changamoto na ndivyo ambavyo utafanikiwa. Kwa hiyo katika ile speech yake nakumbuka alisisitiza sana kwamba wajibu wako wewe kama mtu binafsi ni wa msingi sana kwenye kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo jitizame sana kwanza wewe. Wewe ukishaanza kujiweka sawa, maisha yako yanaanza kuwa sawa. Kwa hiyo alitueleza hiyo safari yake ya ujasiriamali. Kwa hiyo nafikiri Mengi yeye kama yeye ni kitabu tosha. Ukisoma safari yake, ukiacha kitabu chake alichoandika, lakini yeye mwenyewe ni kitabu tosha. Na ametufundisha kwamba usiwekeze sehemu moja. Unamuona yupo kwenye media, yupo kwenye maji, yupo kwenye magazeti. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika kuweka mayai kwenye kapu moja. Lakini baadaye tunaona alikuja kuwa ni philanthropic, ni mtu ambaye sasa anarudisha kwa jamii. Mimi mwenyewe nimeshiriki event zake zile za chakula cha walemavu, nilikuwepo kwenye tuzo zake, nilichangia, mimi mwenyewe nilipata cheti. Kwa hiyo anatufundisha kwamba kurudisha kwa jamii ni kitu cha msingi, lakini sio mpaka tuwe mkubwa kama Mengi. Hata kama wewe una chako kidogo unaweza ukarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tukizungumzia Dr. Mengi kwa kweli, kwa ufupi tunamzungumzia mtu ambaye amefungua milango ya kiwanda cha burudani, media za burudani, amefungua milango ya ujasiriamali, amefungua milango ya kurudisha kwa jamii, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ni visionary, watu wanajua mambo yake ambayo alikuwa anataka kuja kuyafanya baadaye. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kweli kumzungumzia Dr. Mengi ni mtu mpana sana, labda tunaweza tukawa tunamzungumza taratibu. Mimi kitu ambacho personally ningependa kusema kwake ni kwamba taifa linajengwa na watu kama yeye. Ukienda China, ukienda Singapore, ukienda Korea, wajasiriamali wakubwa kama Dr. Mengi ndio wanaojenga taifa. Yeye ndo ameleta hiyo teknolojia ya media ikaja, amesababisha hiyo technological transfer. Ameajiri mamilioni ya vijana ambao wanajifunza na kupata hayo maarifa. Ame speed up entertainment industry imekuwa. Amewekeza katika industrialization. Kwa hiyo Mengi ametumia, naweza nikasema kwamba ametupa mode ya namna ambayo tunaweza tukaendeleza uchumi. Kwa hiyo kama tunaweza kuwa na taifa ambalo litatengeneza wakina Mengi wengi, tunaweza kuwa na teknolojia nyingi, tunaweza kuwa na industry nyingi, tunaweza kuwa na uchumi mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri namtizama kama mtu ambaye ametuonesha mode ya kuendeleza uchumi kupitia ujasiriamali.
Loneliness we've lost, those empty days without.
Asante sana Nikki wa Pili kwa hayo ambayo pia umeweza kuongea juu ya kufariki kwa mzee wetu Dr.
Reginald Abraham Mengi. Lakini pia vile vile yako mengi pia ambayo yaendelea kutokea kuanzia sasa mpaka pale tu ambapo tutakapokwenda kumaliza taratibu hizi za msiba, kwa sababu kila mmoja kama ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikaseme tu ya kwamba pia wewe nafasi unayo kudrop comment yako hapo chini, uweze naye pia vile vile kusema lolote. Nitakuwa napita baadhi ya comment za mashabiki wa News TV kuweza kupita nazo pia kuonyesha na wao vile vile wameguswa katika namna moja ama nyingine. Utakachokifanya, uta drop comment yako tu ambayo ina maneno machache na vile vile pia yenye kueleweka, na mwisho wa siku bila hiana yoyote nitakuja pia kupita nayo hapa ndani. Tuendelee kwenda pamoja katika kipindi hichi kigumu kabisa cha kuweza kuomboleza na vile vile kusubiria ule wakati wa kuweza kumpumzisha mzee wetu. Mambo bado yanazidi kuwa ni mengi, lakini pia vile vile watu pia wanazidi kujipanga kuhakikisha tu ya kwamba wanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Tunavyoongea na wewe right now, kuna baadhi ambao wapo kule Kilimanjaro tayari wameshafika kule kusubiria mwili uweze kufika kule, lakini kuna baadhi ambao wako hapa mjini Dar es Salaam kwa ajili pia ya kusubiria. Nisiwe na mengi sana, drop comment yako pia uniambie lolote.